Nyumba yangu, maisha yangu, hii ni yangu, ndugu yangu. Oh, oh, oh. Imejengwa kwa ubora, ni imara, inanipa raha, pia ni salama.
Habari ya wakati huu mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, kipindi kinacholetwa na kutayarishwa kwako na Shirika la Nyumba la Taifa. Kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba kwa juma hili ni mahususi kwa ajili ya kikao kazi cha wenyeviti wa bodi na watendaji wakuu wa taasisi za umma. Kikao kazi hicho kimefanyika katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano jijini Arusha AICC kuanzia tarehe 19 mpaka 21 mwezi wa 8 mwaka huu 2023. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Chifu Hangaya Daktari Samia Suluhu Hassan ndiye aliyefungua kikao kazi hicho. Leo sasa tunakuletea sehemu ya matukio ama hutuba zilizowasilishwa siku hiyo ya ufunguzi. Rais Samia Suluhu Hassan ndiye aliyefungua kikao kazi hicho. Akizungumza na wakuu hao wa taasisi za umma hapa nchini, alisema kwamba serikali imewekeza jumla ya shilingi trilioni 73 katika mashirika ya umma hapa nchini, lakini bado tija ni ndogo. Alisema ni kweli kuna changamoto zinazokwaza baadhi ya mashirika nchini kufanya kazi kwa uhuru na kuleta tija, na akaainisha hatua ambazo serikali imechukua ili kuondoa mkwamo huo. Na hebu sasa nikuletee sehemu ya hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akifungua kikao kazi hicho cha kihistoria.
Yetu ni bora, kwa makazi bora, kwa makazi bora.
Ndugu zangu, niungane na walionitangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu tuwezesha kukutana hapa leo katika ufunguzi wa kikao kazi kinachokutanisha wenye viti wa bodi na watendaji wakuu wa taasisi, mashirika ya umma na wakala wa serikali. Kikao hiki kina mustakabali mkubwa kwa taifa kwa kuwa kitatuwezesha kutathmini, kukumbushana, kueleweshana namna bora ya kusimamia na kuendesha taasisi na mashirika ya umma. Namshukuru sana Mheshimiwa Waziri Kitila Mkumbo na wizara yake, Jukwaa la Wakuu wa Taasisi, Mashirika ya Umma na Wakala wa Serikali, yani CEO Forum, Ofisi ya Katibu Mkuu Kiongozi, Msajili wa Hazina pamoja na Taasisi ya Uongozi kwa uratibu mzuri wa kikao hiki na kunialika kukifungua. Nawashukuru sana. Kikao hiki ni mwendelezo wa vikao ambavyo tumekuwa tukifanya katika ngazi mbalimbali za uongozi serikalini kwa lengo la kuboresha utendaji ili mashirika haya yafanye kazi kwa ufanisi na yawe yenye tija. Nafahamu mmeweza kukutana mara kadhaa, lakini kama alivyosema msajili wa hazina amekutana kwa siku moja moja. Kikao hiki cha siku tatu kitakuwa ni kikao pekee ambacho kitakuja na dira ya mwelekeo wa mashirika ya umma na utendaji wao. Kwa ofisi ya msajili wa hazina hadi sasa inasimamia taasisi, mashirika ya umma na wakala wa serikali 248. Na nikitizama ujazo wa holi hili mashirika yametimia yako hapo. Kati yao zikiwemo zinazotoa huduma, zinazofanya biashara na makampuni mengine 56 ambayo tuna umiliki wa hisa chini ya asilimia 51. Ninaamini taasisi na mashirika yote 248 yamewakilishwa hapa. Katika taasisi na mashirika ya umma, serikali imewekeza jumla ya shilingi trilioni 73. Sasa trilioni 73 ni uwekezaji mkubwa sana, na serikali tunapaswa kujivunia kwa uwekezaji huo. Hata hivyo, suala muhimu la kujiuliza ni kuhusu tija inayopatikana kwenye uwekezaji huo. Ni suala kubwa la kujiuliza, ambapo kwa sasa mchango wa taasisi zetu hizi katika bajeti ya serikali ni chini ya wastani wa asilimia 4. Suala jingine la kujiuliza ni je, ni kwa kiwango gani taasisi na mashirika haya Yameweza kutekeleza malengo ya kuanzishwa kwake. Yalianzishwa yote kwa sheria zilizopitishwa na Bunge, lakini kwa kiasi gani tumeweza kukamilisha au kutekeleza yale malengo ambayo tumeanzishiwa. Na hapa nataka niseme kidogo kuhusu azma ya kuanzisha mashirika haya ya umma. Wakati Mwalimu Nyerere alivyoanzisha mashirika haya ya umma, alitaka yamilikiwe na wananchi wenyewe kupitia hisa kama public enterprises na sio government enterprises. Tunajiita mashirika ya umma, lakini dhana ya mashirika ya umma ni mashirika ambayo umma wa Tanzania wana hisa katika mashirika yale, na kwamba wanashirikishwa kwenye mambo mbalimbali yanayohusu mashirika yale. Lakini government enterprises ni mashirika ya serikali ambayo mengi yanapata mtaji kuliko serikalini, na hii ndiyo tani tuliyochukua. Badala ya kuwa mashirika ya umma yamekuwa mashirika ya serikali, sababu mengi yanategemea kupata mtaji serikalini, kupata fedha za kuendesha mashirika yenyewe kutoka serikalini, na mwelekeo mkubwa, mwegemeo mkubwa uko ndani ya serikali. Na ndio maana tukasema sasa tubadilike. Sasa lengo la Mwalimu Nyerere ilikuwa hivyo, lakini kwa sababu wakati ule wananchi wengi hawakuwa na uwezo wa kununua hisa zile, ndio maana serikali ikalazimika kuwa na hisa nyingi ndani ya mashirika tulionayo leo. Na ndio maana haya mashirika yakaonekana kuwa ni ya serikali na sio ya umma, ingawa tukisema tunasema mashirika ya umma. Na kwa kuwa kwa sasa wapo wananchi wenye uwezo wa kununua hisa hata kama ni kidogo kidogo, basi nadhani turejee kwenye mwelekeo huo. Kuna mashirika ambayo yangeweza kuuza hisa zake, na hapa nataka niseme moja. Kuna kipindi kuna mashirika yalianza kuuza hisa kwa wananchi, mengine yakapotea njiani, yakapotea na hisa za wananchi, mengine yanaendelea. Sasa nadhani huu ndio mwendo wa kuchukua mashirika TR akajitafakari, na yale ambayo yanaweza kurudi sokoni kwa wananchi na kuuza hisa zake ziuze hisa, wananchi wawe na umiliki. Najua yapo mashirika aina hiyo, lakini mengi yaelekee huko. Kuna mashirika ambayo au kwa mfumo wa mashirika yalitakiwa yawe yanajitegemea yenyewe, lakini kuna mashirika mpaka leo yanachukua mishahara serikalini, pesa za kuendesha mashirika yale serikalini. Lakini pamoja na yote hayo yanayofanywa na serikali, mashirika yale hayaendi kuzalisha kwa tija. Fedha zinazotoka, marupurupu yanayotoka yanapangiwa matumizi ambayo hayaleti tija kwenye maendeleo ya taifa. Kwa mfano, kuna mashirika ambayo maliasili na utalii, kuna mashirika ambayo yanafanya faida vizuri, yanaenda vizuri, lakini bodi za mashirika hayo vikao ni nje, vikao ni kule, vikao ni kule kwa muda mrefu. Lakini jengine, na hii sio kwa wizara moja peke yake, wizara nyingi tumefanya mashirika ndio konjuti zetu za kutusaidia pirika zetu ndani ya wizara. Umekwenda umekwama, osi imekwisha, jicho kwenye shirika, hebu fanya fanya, lete kidogo, hebu fanya fanya, ongeza hapa, hebu weka mkono tusapoti hapa. Kwa tunafanya mashirika pamoja na kwamba yao yanachukua serikalini, lakini tunachukua kwenye mashirika kuweka serikalini kinyume na sheria zinavyotaka. Mashirika yanatakiwa yachangie kwa kutoa dividend serikalini, lakini mawizara tunaweka mikono yetu ndani ya mapato ya kule kwenye mashirika. Na pengine CEO anaona ili nisitumbuliwe nikae vizuri na bosi wangu, acha tu nizipeleke mambo yaende. Sasa tubadilikeni, mashirika yaendeshwe kimashirika, tusimame political intervention kwenye mashirika. Kama tunataka kweli yazalishe, tusiyaingilie. Lakini na wenyewe mnaopiga makofi mjidhatiti kuzalisha.
Mjidhatiti kufanya mashirika yasimame. Kama ni shirika la huduma, litoe huduma tunayoiona. Kama ni shirika la biashara, litoe biashara tunayoiona. Kama ni wakala wa serikali, basi iwakilishe kweli serikali katika maeneo tuliyowapangia. Lakini mashirika yamekuwa ni sehemu ya kula raha. Na ndio maana juzi tulikuwa tunazungumza, waziri wa utumishi akasema, jamani, tunapozungumza mashirika haya, pale kwangu utumishi na vita, kila mtu anataka kuhama serikalini kwenda kwenye mashirika, kila mtu, kila mtu, kila mtu. Kuna nini? Marupurupu mazuri, mishahara minene, lakini no tija kwa serikali. Sasa hatuwezi kwenda hivyo ndugu zangu, lazima tubadilike.
Baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kutangaza rasmi kufungua kikao kazi hicho, kulifuatiwa na hotuba mbalimbali za viongozi. Lakini leo nakuletea sehemu ya maneno yaliyosemwa na msajili wa hazina. Nikukumbushe kwamba kikao kazi hichi msajili wa hazina Bwana Nehemia Mchechu kwa kushirikiana na wenye viti na watendaji wakuu wa mashirika ya umma kupitia jukwaa lao la CEOs Forum ndio walioratibu kikao kazi hichi. Akizungumza katika hadhira hiyo, Bwana Mchechu alizungumzia masuala kadhaa ikiwemo suala la kurejeshea uhuru kwa taasisi za umma, lakini 28 kati ya 248 ili kuweza kuleta tija.
Tunataka haya mashirika mengine turudishe kwenye umma. Sasa tunarudishaje kwenye umma? Manake mtenda tutayalisti. A major focus itakuwa ni kwenda kulist. Ndani ya kulist tunaweza tukaacha certain structures za kwenda kufanya for strategic investors. Actually tuna model nzuri, lakini labda huwa hatuzireplicate mara nyingi. A better model iliyofanyika, tuangalie trend ya NMB, how we did it. Mtanikumbusha mzee Luhanjo if I'm getting it wrong, lakini with NMB ya kwanza tulienda tukatafuta a strategic investor. Alafu baadaye tukaenda tuka list. Just think about that combination ambayo tunayo leo. You have a government, you have a strategic investor, alafu you have a listing component ambayo imewawezesha wananchi kumiliki. So maybe that model works better.
Katika sehemu ya wasilisho lake amezungumzia ofisi yake kuharakisha ule uhuru wa mashirika ikiwemo kuajiri, lakini kuajiri huko ama uhuru huo una mipaka yake.
Kuainisha aina bora ya usimamizi na utendaji wa taasisi au mashirika kwa kubainisha ni maeneo gani yanaweza kupewa uhuru wa kujiendesha, ambalo hili tumelianza kwa sababu tulishapewa maagizo. Ambacho tunakifanya tutaienda kuifast track zaidi spidi yake, lakini haitakuwa kila taasisi, lakini taasisi nyingi zile ambazo sasa ziko ready na zimetengeneza good governance ndani na wanaweza wakarun, mna strategy yenu nzuri na deliverables zinaeleweka, then there is no need. Kwa nini hawa watu tusiwache free? Kwa sababu nataka watu waende wajiendeshe. Na of course process ilikuwa ni ngumu, ambayo nasema okay, kulikuwa na abuse especially kwenye recruitment na nini, sawa, lakini ukiingia hivyo bado una frustrate zaidi. Una structure yako, unataka kumpandisha mtu manager ku level ya manager na nyewe mmeridhika kwenye bodi, lakini bado hamna mandate mpaka iende hatua nyingine na iende hatua nyingine. Mishahara, kama mnafikiri kwamba mnataka mreward watu na ni reasonable na kazi ni nzuri, ni performance, lazima iende a certain area. Kwa hiyo hii nafikiri ndio mabadiliko ambayo yameenda kufanya, lakini niseme sasa tulishapewa kile kibali, lakini with the cautions au na maangalizo gani tunatakiwa tuyafuatilie, na ndio maana tumeanza na 28, tunafikiri tuta fast track.
Naam, ndugu mtazamaji, baada ya kumsikiliza msajili wa hazina Nehemia Kyando Mchechu yale aliyoyasema katika siku ya ufunguzi wa kikao kazi hicho, na sasa nakuletea baadhi ya wenyeviti na watendaji wa mashirika ya umma wakitoa maoni yao, mitazamo yao kuhusiana na tamko la msajili wa hazina Bwana Nehemia Kyando Mchechu ya kuyarejeshea uhuru wa kujiendesha mashirika ya umma, uhuru lakini ambao alisisitiza kwamba utakuwa na vigezo.
Pewa uhuru wa kuajiri kupitia bodi zetu, kwa kweli hili jambo ni jema na ni zuri sana, na hasa kwa taasisi kama hii ambayo naiongoza, ambayo inafanya tafiti kwenye upande wa mkondo wa juu wa utafutaji wa mafuta na gesi. Tasnia hii ya mafuta na gesi ni tasnia ambayo inahitaji weledi wa kipekee.
Ni tasnia ambayo inahitaji watumishi wenye utaalamu ambao ni wa kipekee kabisa. Kwa hiyo swala la utumishi kupewa jukumu la kuajiri na kuweza kuhamisha watumishi kutoka eneo moja kwenda jingine lilikuwa likituathiri sana, kwa sababu unaletewa mtumishi ambaye hukuwa naye kwenye program, au hata kama ni mtumishi ambaye unaweza ukamtumia kwenye program lakini hana weledi ule ambao ulikuwa unauhitaji. Kwa hiyo kwa kuliwezesha hili, tunaamini bodi zetu na sisi management tutakuwa na uwezo sasa wa kufanya usaili kwa watu ambao tunawahitaji na kupata watu ambao wapo sokoni kwa sasa ambao wanaweza wakalitumikia taifa hili kupitia tasnia ya utafutaji wa mafuta na gesi kwa ufanisi zaidi.
Toka hapa kwenye kuajiri, maana sasa hivi tunasema ni labor intensive institutions hizi. Unapokuja na kuwa na brains ndio taasisi zinakwenda. Sasa utakuta mara nyingine unashindwa hata kupata watu kwa kuwa poach. Maana sasa nyingine unabidi umfuate mtu, unegotiate naye mshahara. Sasa taratibu zetu tunazo, lazima kuna cap ya mshahara, lazima kuna taratibu za kuweza kumpata yule mtu. Sasa zinachukua muda, mara nyingine zinaweza kumfanya hata yule mtu akashindwa kuja. Wengine wanawachukua hata kimataifa kutokana na skills zao. Uwapati Tanzania, inabidi umtoe Uarabuni, inabidi umtoe Uingereza, inabidi umtoe Marekani, ingawa ni Mtanzania, aache kazi kule aje hapa. Sasa hizo taratibu, mshahara unaolipwa kule na terms za kumwajiri huku zinaweza zikatofautiana. Sasa taasisi zinapopewa mandate ya kufanya wenyewe, zitaangalia uwezo wa kuweza kumwajiri yule mtu na kuzungumza naye hata na kukubaliana naye baadhi ya terms. Sasa ita fast track utendaji, kwa sababu kuna sehemu nyingine zina mapengo ambayo inabidi yazibwe haraka sana.
Changamoto kubwa ambayo ilikuwepo ni watumishi aidha kuhama, na kuhama hivi ni kuhamishwa, kwa sababu masuala yote ya utumishi yalikuwa yako centralized. Masuala yote haya yako chini ya waziri mwenye dhamana ya utumishi kwa kutumia ofisi yake ya utumishi. Hii ilisababisha watumishi kuweza kuhamishwa kutoka taasisi moja kwenda kwenye taasisi nyingine, lakini vile vile iliwezekana watumishi kuchukuliwa taasisi zingine na kuletwa kwenye taasisi zingine. Sasa hii madhara yake ilikuwa nini? Changamoto yake ilikuwa kama nilivyosema, inawezekana taasisi fulani ikawa imemuendeleza mtumishi kwenye eneo mahususi ili iweze kumtumia baadaye. Mtumishi huyu anapohamishwa anatengeneza gap kwenye ile taasisi na hivyo kusababisha wakati mwingine utendaji kukwama, au mtumishi anapotoka taasisi nyingine na kuja kwenye taasisi ambayo pengine kule alikotoka na malengo ya taasisi ambayo ametokea na malengo ya taasisi ambayo amehamia haviendani, inasababisha mtumishi huyu anapokuja kuchukua muda mwingi kumuendeleza, na ule muda ambao unatumika sasa unasababisha tija pale katikati kupotea.
Nafikiri muhimu zaidi katika mkutano wetu huu au sema kikao kazi, muhimu zaidi ni katika sasa kuyaweka katika matendo hayo maagizo au juhudi zilizofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba mashirika yetu ambayo yanafanya biashara basi yanakuwa na muundo wa kibiashara ili kuongeza tija. Kwa muda mrefu kwa kweli tumekuwa na matatizo katika uendeshaji wa mashirika haya na ambayo sasa serikali imeamua kuanzia muundo uwe wa kibiashara. Tunaposemea muundo ni kuwa na hiyo uongozi unaoendana na ufanyabiashara au uongozi ambao au usimamizi wa shirika unaoendana na matakwa ya soko. Na hapa tunazungumzia corporate governance. Je, kuna bodi ya shirika ambayo au ya wakurugenzi ambayo imeundwa kwa mfumo kwa kweli wa kibiashara? Je, inafanya kazi kwa kujiamini na kwa kutokuingiliwa? Je, management inafanyaje kazi? Wakurugenzi, mkurugenzi mkuu anafanyaje kazi? Anapimwa vipi? Kweli anafanya na anazalisha kama inavyotakiwa? Kwa hiyo vigezo vyote vya kuhakikisha kwamba kuna bodi kwa upande wa corporate governance, kuna management kwa upande wa management governance, lakini pia ile mifumo sasa ya kutuwezesha kufanya kazi. Napozungumzia mifumo ni pamoja na sheria tunazotumia kutoa huduma au kufanya kazi au kuhakikisha tunavyosimamia hilo shirika, pamoja na sheria na regulation pia. Kwa hiyo ndio sababu utaona yamezungumzwa mambo muhimu sana, mageuzi yanayokuja, kwa mfano kuhusiana na sheria za manunuzi, kuhusiana na sheria za uajiri, kuhusiana na sheria za usimamizi wa rasilimali watu, ili kuhakikisha sasa kwamba sisi hatuna sababu tena ya kusema kwamba nilishindwa kufanya hili kutokana na vipingamizi hivi. Kwa hiyo serikali kwa kweli imesema ule uwekezaji tunaoweka sasa tunakuwekea mazingira rafiki ya kukuwezesha wewe kushindana kwenye soko. Hilo ni jambo muhimu sana. Na sisi kwa ya Tanzania Nafikiri ni muhimu sana kwa sababu unapozungumzia Tanzania, hili ni shirika linaloshindana kwenye soko la usafiri wa anga, na sio soko la usafiri wa anga tu, ni soko la usafiri wa anga la hapa Tanzania, la kikanda, lakini na pia la kimataifa. Sasa utaona kwamba ni lazima uwe na sura hiyo hiyo ya wenzako ambao wanashindana huko. Kinachopishana ni mikakati ya jinsi unavyoshindana, lakini jinsi unavyosimamia shirika, uwezo wako wa kufanya maamuzi haraka, uwezo wako wa kuhakikisha kwamba nanunua kwa bei ambazo ni rafiki, uwezo wako wa kuhakikisha kwamba kuna uwazi katika kufanya biashara yako, kuhakikisha kwamba unakaguliwa, kuhakikisha kwamba unasimamia utendaji, na huo utendaji una sehemu ya kuhakikisha kwamba huyu mtu kweli majukumu aliyofanyiwa kazi anayafanyia kazi, yani monitoring and evaluation. Anafanyiwa ile monitoring na baadaye kuhakikisha kwamba hayo majukumu aliyopewa, amepewa kufanya kazi kwa majukumu anayatimiza. Lakini leo kama utamuuliza umetimiza, anakuwa na mlolongo wa sababu zinazotokana labda na mfumo usio rafiki. Hilo ndilo Mheshimiwa Rais amesema hapana. Hebu sasa fanyeni kazi, mfanyiwe tathmini, mtupe malengo na hayo malengo yasimamiwe kwanza na bodi, pili na management, lakini na serikali mwenyewe kama mmiliki. Haina maana kwamba serikali kama mmiliki anaacha sasa kusimamia mashirika yake, anayasimamia lakini kwa mujibu wa taratibu zilizopo katika uendeshaji wa haya mashirika ya kibiashara. Kwa hiyo utaona serikali sasa inakuwa na usimamizi sahihi, bodi inakuwa na usimamizi sahihi, management inakuwa na usimamizi sahihi kama management ya kibiashara. Kwa hiyo hilo ndilo muhimu zaidi, kwamba unaingia katika soko bila kuwa na vikwazo vya kushindana. Unaingia katika soko ukiwa na uwezo wa kushindana, ukiwa huna na mifumo ambayo inakufanya wewe usiweze kushindana katika uwanja sawasawa na wenzako.
Mimi naweza kusema kwanza napongeza Ofisi ya Msajili wa Hazina kuja na hii initiative ya kufanya reform katika utendaji wa mashirika ya umma pamoja na taasisi, kwa sababu kama tunakumbuka hata kuzaliwa kwa haya mashirika hata taasisi zilikuwa ni tathmini zimefanyika na ikaonekana kwamba kuna haja ya kufanya reforms. Kwa hiyo hii ni reform ambayo inaenda kufanyika ambayo itaongeza sasa udhibiti katika ufanisi na utendaji kazi wa mashirika, taasisi za umma na wakala wa serikali. Kikubwa ambacho kimezungumzwa hapa ni matarajio ya serikali kuhusiana na haya mashirika ya umma pamoja na taasisi, kwamba zinatakiwa zitoe huduma bora, zinatakiwa zijiendeshe, lakini zinatakiwa pale ambapo serikali imeweka uwekezaji uwe na tija. Kwa hiyo hili la kwenda kuharakisha masuala ya sheria ziweze kuwa na nguvu, zimpe msajili wa hazina mamlaka ya kuhakikisha kwamba anasimamia vizuri maslahi na rasilimali za taifa, nadhani ni jambo jema sana. Kinachotakiwa tu kama jinsi alivyoagiza Mheshimiwa Rais jana wakati wa ufunguzi kwamba kuna haja ya kuangalia pia harmonization na sekta wizara ambazo zinasimamia hayo mashirika, kuangalia changamoto zilizopo, umuhimu uliopo, na je kutakuwa na athari gani endapo labda kutakuwa na merged au kuna baadhi zingine zikawa zimeondolewa. Kwa hiyo ni tathmini ya kina ambayo pia inatakiwa ifanyike kama alivyoagiza Mheshimiwa Rais kwamba tufanye tathmini na kuhakikisha kwamba katika zoezi hili hakuna mtu ambaye au taasisi ambayo inaathirika kutokana na mageuzi hayo. Kwa kweli ni jambo zuri sana, lakini ni jambo ambalo kwa kweli sasa hivi kama kwenye speech yake alivyokuwa amesema kwamba taasisi hizi na mashirika yanachangia bajeti ya serikali kwa 3% na yana ajira zipatazo 17% ya ajira zote. Kwa hiyo mtaona kwamba ni mchango mkubwa sana endapo utasimamiwa. Na maelekezo yake alikuwa ameyatoa jana ni kwamba anatarajia ofisi ya msajili wa hazina isimamie na ifikie 5% ndani ya miaka 4. Kwa hiyo utakuta kwamba kuna malengo na kuna changamoto ambazo zipo katika utendaji, na zikisimamiwa zikapatiwa majibu zikaonyeshwa njia, mimi nina uhakika kabisa kwamba kutakuwa na reforms kubwa sana kwenye utendaji wa ofisi ya msajili wa hazina katika kusimamia rasilimali na uwekezaji wa taifa ambao upo katika mashirika mbalimbali ndani na nje ya nchi.
Katika hatua nyingine, katika kikao kazi hicho, siku hiyo hiyo ya ufunguzi, kulikuwa na tukio la kuwazawadia ama kuwapa tuzo wale waliofanya vyema katika maeneo husika. Shirika lako la Nyumba la Taifa na lenyewe liliibuka kidedea katika eneo lake. Basi sasa namleta kwako mkurugenzi mkuu wa Shirika la Nyumba la Taifa Bwana Hamadi Abdullah Hamad kukuletea kwa ufupi tu nini Shirika la Nyumba la Taifa lilivyojisikia kupokea tuzo hiyo.
Shirika la Nyumba la Taifa tuliweza kupata tuzo tukiwa miongoni mwa mashirika machache kabisa ambayo yaliweza kutunukiwa na Mheshimiwa Rais. Na tuzo tuliyopata ni katika mashirika ambayo yameweza kufanya vizuri sana katika majukumu yake. Tumeweza kufanya kazi kwa ufanisi, lakini vile vile kwa faida. Tuzo hii kwetu sisi ni deni na sio kuwa tutabweteka. Ni deni, maana yake tunatakiwa tuendelee kufanya vizuri zaidi. Lakini vile vile imepokelewa na wafanyakazi wa Shirika la Nyumba la Taifa Tanzania nzima kwa hisia hiyo hiyo, kuwa hii sasa itakuwa ni chachu kwa ajili ya kuweza kufanya kazi zaidi na zaidi. Kwa hiyo bila shaka mwakani vile vile tutajitahidi tuje, si kwa ajili ya kuonyesha tu, lakini kweli tuje tupate tuzo tukiwa tumefanya majukumu yetu vizuri.
Na mpaka hapa ndiyo tunahitimisha kipindi cha Maisha ni Nyumba kwa juma hili, kipindi maalum kuhusiana na kikao kazi cha wenye viti na watendaji wakuu na bodi za wakurugenzi za mashirika ya umma. Kikao kazi hicho kilichofanyika kuanzia tarehe 19 mpaka 21 mwezi huu wa 8 mwaka 2023 katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa AICC jijini Arusha. Mpaka wakati mwingine, ni mimi Fred Mwanjala. Asante kwa kuchagua kuangalia kipindi cha Maisha ni Nyumba kinachotayarishwa na kuletwa kwako na shirika lako la nyumba la taifa NHC. Tunaposema tunajenga taifa letu, tunamaanisha.
Yetu ni bora kwa makazi.